Unapolizungumzia soka la Afrika Mashariki huwezi acha kutaja jina Simba Sport Club. Unapozungumzia timu ambayo ni ndoto ya kila mchezaji mdogo kuichezea East Africa, huwezi kuacha kulitaja jina Simba Sport Club. Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinawalipa wachezaji wake vizuri sana maslahi yake, pamoja na staff wote wanalipwa vizuri. Leo nataka nikakuletee wachezaji 10 wa Simba wanaolipwa mishahara mikubwa zaidi. Kwanza, kama hujasubscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe, share, uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali. Tunaenda kuanza na namba 10 kwenda namba 1. Namba 10, Aubin Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji raia wa Ivory Coast. Alijiunga na Simba akitokea timu ya ASEC Mimosas. Akiwa katika timu ya Simba anapokea kitita cha shilingi milioni 9 kila mwezi. Namba 9, Che Malone Fondoh. Huyu ni mchezaji raia wa Cameroon na kila mwezi anapokea kitita cha shilingi milioni 9 za Kitanzania. Namba 8, Kapombe. Huyu ni mchezaji raia wa Tanzania ambapo kabla ya kuja Simba alitokea katika timu ya Azam Football Club miaka mingi kidogo iliyopita. Yeye kwa mwezi anapokea kitita cha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Namba 7 ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Mchezaji huyu pia ni mchezaji raia wa Tanzania ambapo na yeye kwa mwezi anapokea kitita cha shilingi milioni 10 za Tanzania. Nambari 6 yupo Henock Inonga Baka. Huyu ni raia mkongomani anayetokea katika nchi ya DRC Congo, ambapo kila mwezi anapokea kitita cha shilingi milioni 11. Nambari 5 ni Aishi Salim Manula, Tanzania 1. Huyu pia kabla ya kujiunga na Simba alitokea katika klabu ya Azam FC na kwa mwezi anaingiza kitita cha shilingi milioni 14. Nambari 4 ni John Raphael Bocco. Mchezaji huyu ni raia wa Tanzania, kabla ya kujiunga na Simba naye alitokea katika klabu ya Azam FC, mchezaji mwenye mafanikio makubwa zaidi katika ligi kuu ya Tanzania. Yeye anaingiza kitita cha shilingi milioni 15 kila mwezi. Nambari 3 ni Moses Phiri. Moses Phiri ni raia wa Zambia. Yeye anaingiza kitita cha shilingi milioni 15 kila mwezi. Nambari 2 ni Sadio Kanouté. Sadio Kanouté huyu ni raia wa Mali ambapo yeye kila mwezi anapokea kitita cha shilingi milioni 16 za Kitanzania. Nambari 1 kabisa na mchezaji anayelipwa ghali zaidi katika klabu ya Simba Sport Club anajulikana kwa jina la Clatous Chota Chama, wanapenda kumuita Mwamba wa Lusaka. Huyu ni raia wa Zambia ambaye kwa sasa ameshakipiga Simba kwa misimu takriban 4. Yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 20 kila mwezi. Hao ni wachezaji 10 wa Simba Sport Club wanaopokea fedha nyingi zaidi kwa mwezi. Lakini huwezi kutaja mishahara mikubwa ya Simba Sport Club bila kumtaja mwekezaji wao maarufu aitwaye Mohamed Mo Dewji ambaye amekuwa akisimamia zoezi la mishahara katika Simba Sport Club. Hayo yalikuwa ni machache niliyokuandalia kwa siku ya leo. Naomba usisahau kusubscribe, like, gonga alama kengele, uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.